Rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa uraisi mwaka huu kupitia chama cha Republican, Donald Trump, leo amefanya jambo la kijasiri sana ambalo amelifanya huko North Carolina, ambapo alikuwa anahutubia mkutano wa hadhara katika kampeni ya uraisi ambazo zinaendelea. Sasa unafahamu kwamba baada ya ile tukio la huko Pennsylvania ambapo alinusurika kuuawa kwa kupigwa risasi ambayo ilipiga sehemu ya sikio, kwa sasa akiwa anahutubia katika mikutano hii ya hadhara anakuwa ndani ya kama uzio fulani hivi wa vioo ambao ni bulletproof, kwamba ikitokea mtu mwingine anataka kujaribu tena kumuua, jaribio kama lililotokea kule Pennsylvania, basi hawezi kufanikiwa kwa lolote kwa sababu risasi itagonga kwenye kioo hiki ambacho ni bulletproof. Muda wote kwa hiyo akiwa anahutubia anakuwepo ndani ya hilo eneo kote, yani amezungukwa, yuko ndani. Kwa hiyo watu wanamuona, lakini hauwezi fanya chochote, labda si urushe labda bomu liende likatue ndani mle, ndio unaweza ukamdhuru, lakini kwa risasi unapoteza muda tu, huwezi fanya chochote. Sasa kulitokea medical emergency, hii ni dharura ya kiafya ambapo kuna mtu alipata shida katika hii hadhara huko North Carolina. Sasa akatoka katika ule uzio kwenda akashuka chini kabisa. Wakati huo Secret Service wakawa wako makini sana sasa hivi kwa sababu wameongezwa wengine, wametolewa kwa Biden wamewekwa kwake. Sababu Biden sasa hivi hana mizunguko mingi. Kwa hiyo alipokwenda pale akakumbatia yule mtu ambaye amepata dharura hii, na hii hapa imempatia marks nyingi sana kwamba okay, huyu jamaa anaonekana ni mtu asiyejali, lakini cheki alichokifanya kwa huyu mkereketo wake ambaye alipata dharura ya kiafya wakati akihutubia. Hebu itazame hii video.
What's wrong? Oh. A doctor, please. It is very hot here, I noticed. It's very hot. And a lot of the people waited for days to get here, so I understand it. Take your time, doctor. Take your time. Thank you. Yeah. Take your time, please. Thank you. Thank you very much. You know, they come 2 days, 3 days early, and it's a lot of stress. We lose them. The only ones we don't lose are front row Joes. I don't know what they have going. They have something going here, Governor. Thank you very much. Thanks, Doctor.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.